Angalia Al Kheri Online TV.
Kwa jina naitwa Johari Kindole, ni mkurugenzi idara ya afya katika Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa Mnazi Mmoja, tumetoka kwa shehe wetu wa mkoa, Shehe Waridi, ndio waliotukabidhi hizi zawadi tuzilete kwa ajili ya wagonjwa wetu. Hivi ni vifaa tiba kama mnavyoviona hapa, kuna kitanda cha kuzalishia. Kwa hiyo mimi hapa nipo na wenzangu viongozi wa JUWAKITA kutoka wilaya mbalimbali, akiwepo na katibu wetu wa JUWAKITA mkoa. Kwa hiyo sitaendelea kuzungumza mambo mengi, namwachia katibu wetu ndio ataeleza mambo mengi. Karibu katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
JUWAKITA Ushirikiano.
Ushirikiano. JUWAKITA.
Ama baada ya salamu hizo, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwa hapa muda huu. Lakini vile vile ningependa kutoa shukrani za dhati kwa shehe wetu wa mkoa Shehe Alhadi Waridi kwa juhudi ambazo amezifanya kuweza kufanikisha shughuli hii na leo kuweza kufika hapa na kukabidhi vifaa tiba hivi. Vifaa tiba hivi tumeweza kuvipata kupitia shehe wetu, Mwenyezi Mungu amjalie kwa kweli. Amin. Kwa juhudi zake ameweza kupata wafadhili mbalimbali ambao wamejitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa juhudi zake shehe wetu ameweza kufanikisha kwa kupitia hawa wafadhili kupata vifaa tiba hivi ambavyo vitaweza kuwasaidia wagonjwa wakina mama ambao wamekuwa wakipata shida sana katika masuala ya uzazi. Tuna kitanda kama mnavyoona hapa cha kujifungulia wakina mama pamoja na vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya huduma ya kwanza. Wito wetu sisi kama wakina mama, jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, ni jambo ambalo ni la heri. Kwa hiyo kwa kupitia mfano huu wa shehe wetu wa mkoa, tuna imani watu mbalimbali wanaweza wakajitokeza na kuweza kutoa misaada kwa ajili ya wenzetu ambao wana matatizo. Lakini vile vile ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wetu wa mkoa Ukti Mariam Mtambo, ambaye kwa kweli kwa kupitia mawazo yake ndipo tumeweza kufanikisha jambo hili baada ya kumfikishia shehe wa mkoa na kuweza kufikia hatua tuliofikia. Baada ya kusema haya, kwa kweli labda ningetoa wito kwa watu wote tujitoe. Unapojiona unatembea leo uko mzima, kesho unaweza ukawa mgonjwa. Lakini tunapotoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sadaka kwa ajili ya wenzetu wenye matatizo, na imani Mwenyezi Mungu anatuona na anaweza akatufanyia jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo tumuombee shehe wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa, amuondolee maradhi ili aweze kufanikisha jambo kubwa zaidi ya hili. Lakini pamoja na hayo, mganga mfawizi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Delila, kwa kweli tunaomba tukukabidhi baadhi ya vifaa ili angalau uweze kutufikishia kwa mganga mkuu wa manispaa kwa ajili yetu kama kumbukumbu yetu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hivyo, tuna vifaa vingi. Kuna first aid, sanduku la huduma ya kwanza, tuna kitanda, tunaomba utufikishie. Hizi zote ni salamu zetu sisi wakina mama ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zimefanikishwa na shehe wetu wa mkoa. Lakini hii yote vile vile tunamshukuru Mama Samia ambaye amekuwa akituhamasisha wakina mama, akihamasisha watu wote, akihamasisha kila binadamu ambaye anaona anawiwa kwa ajili ya kumhudumia mwenzake. Mama yetu ni mtu wa huruma, ni mtu wa upendo.
Kwa hiyo kwa mfano wake leo tumeweza kufikia hatua hii tuliyofikia. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawakaribisha wakina mama, madaktari na wenzetu wote walioko hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, karibuni kwenye maulidi yetu ya maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum. Tarehe 24 mwezi wa 11 2024, siku ya Jumapili. Karibuni sana, mnakaribishwa. Kinondoni, msikiti wa Mohamed wa Sita, na zawadi mbalimbali zitatolewa. Karibuni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya halmashauri ya jiji, kwa kupitia mganga mkuu wa jiji, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa vifaa hivi tiba ambavyo mmetuletea. Mimi naitwa Dr. Delila Moshi, ni mganga mfawidhi hospitali ya Mnazi Mmoja. Tunashukuru kwa vifaa ambavyo mmetuletea na tunashukuru kwa kutuona. Hospitali ni nyingi lakini bado mkaamua kuchagua Mnazi Mmoja. Nadhani ni kwa sababu mnajua kwamba Mnazi Mmoja hatuoni wagonjwa wanaotoka halmashauri ya jiji tu, lakini tunaona wanaotoka kwenye halmashauri nyingine, lakini pia kwenye mkoa mwingine. Lakini sio hivyo tu, hospitali ya Mnazi Mmoja iko katikati ya mji, kwa hiyo inahudumiwa wagonjwa wengi kuliko uweza wake. Kwa siku tunaona wagonjwa karibia kuanzia 780 mpaka 1500 kwa siku. Na wamama ambao wanajifungua kwa siku wanafika kuanzia 20 mpaka 60 kutokana na vipindi vya tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mlichotuletea mnaweza mkaona ni kidogo, lakini kwetu sisi tunapiga hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie salamu zetu za shukrani, lakini pia naomba nitoe wito kwa watu wengine. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo tukifanya serikali ikatoa na huyo ikitoa na huyo ikitoa, basi tunaweza tukafikia lengo. Basi tunamshukuru rais wetu kwa kuonyesha hamasa na kuweza kuonyesha na nyie kupata maono na kutuletea jioni. Basi nashukuru sana na salamu hizi zitafika kwa mkurugenzi kwa kupitia mganga mkuu wa jiji. Asante.
Unaangalia Al Kheri Online TV.